Rafiki yake ya zamani sana, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Kenya. Tulikupatia nafasi wakati ulikuwa rais miaka 10. Hata tulikupatia nafasi uongoze wakati umefanyia dhuluma mingi Mheshimiwa William Ruto wakati alikuwa naibu wako. Ulifanyia dhuluma wengi, watu kama wengi katika hiyo mrengo ya William Ruto wakati hiyo. Lakini hatukutatiza, hatuku incite, lakini tulikupatia nafasi. Tunataka wewe pia uige mfano wa marais waliotangulia wewe kama hayati Kenyatta, baba yako, hayati Mzee Moi na Kibaki, ili Wakenya pia wakupatie heshima wakati huu ambao umestaafu. Na tunajua yale yote unafanya hapa nchini, yale yote unafanya hapa nchi za jirani. Ulikuwa Uganda, tunajua uko na safari nyingine hapa jirani kwenda kuchochea. Lakini mimi nikiwa kiongozi na waziri, mimi ningekuhisi, na nilifanya kazi na wewe nikiwa majority leader. Ni busara, ni heshima vile ulipewa miaka 10 yako heshima, na Wakenya wakuheshimu kama rais amestaafu, pia wewe umpatie ndugu yako nafasi na mawaidha ili yeye pia aendeshe nchi. Yale ambayo imekushinda kama mambo ya affordable housing, kama mambo ya universal health care, ndio sisi tumehakikisha kwamba ulijaribu wakati wako, haikuwezekana. Sisi tunataka tuwapatie Wakenya bima ya afya ya kila mtu bila kujali uwezo wake wa fedha, uwezo wake na mahali ametoka. A universal free health care scheme for the people of Kenya.